Kwa hiyo sisi tunaamini kabisa hata kama Trump, rais wa Marekani, wamejitoa, bado tuna uwezo kama halmashauri kuendesha huduma zetu za tiba ya kufubaza virusi vya ukimwi kama kawaida. Mambo ambayo tunaenda kuyafanya ambayo tumejipanga kama halmashauri, moja ni kutoa elimu, kuwaelimisha wale watumishi wetu wote ambao vituo vile vinane ambavyo walikuwa wanahudumiwa na Amref wawe tayari kutumika kama walivyokuwa wanatumika wale watumishi wa Amref. Hiyo ya kwanza. Lakini wapo watumishi katika wale ambao Amref waliwaajiri kwa kupitia mkurugenzi wa halmashauri, tutawachukua, tutakaa nao chini, tutakubaliana nao, wachache, si wote, wachache, ili waweze kuendelea kutoa huduma zile. Lakini pia kama wizara tayari imeshusha utaratibu wa kufanya stock taking, na sisi tumeshafanya stock taking ya miezi mitatu. Katika miezi mitatu hii hatutapata shida yoyote, wagonjwa wetu wataendelea kupata huduma kama kawaida. Kila mwezi anaruhusiwa kuja kuchukua dawa zake kama kawaida. Kwa hiyo kama halmashauri tumejipanga, lakini tunaamini ndani ya miezi mitatu hatutateteleka. Na hata hivyo swala hili kama halmashauri litakuwa ndani ya bajeti kwa sababu sasa ni kipindi cha bajeti. Tutashauri halmashauri yetu, tutawashauri ili kwamba tuweke kwenye bajeti, ili ile bajeti mwaka utakapoanza mwaka mwingine, mwaka wa fedha, tuwe tuna uwezo wa kununua dawa hizo wenyewe halmashauri, lakini pia na zile hela ambazo serikali inatuletea kama in kind tutatumia pia kuzitumia kwa ajili ya kununua hizo dawa. Kwa hiyo naamini wananchi wasiwe na shaka, kila kitu kimekaa sawa sawa, na tunafahamu wagonjwa ni wangapi mpaka sasa ambao wanatumia dawa na kila mwezi wanatakiwa kwenda kuchukua wangapi. Kwa hiyo kwa halmashauri yetu ya Tarime tuko sawa sawa, tumejipanga na kazi inaendelea.
Ulivyosikia DMO ametoa majibu akasema kwamba wamejipambanua, wamejipanga, wana dawa za kutosha ambazo wanaweza kutumia kwa miezi miwili mitatu. Sasa hofu yangu iliyokuja ambayo sikuweza kupatia majibu mazuri pia ni kwamba hatujui ni lini aidha hiyo miezi mitatu, manake ni mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne au mpaka mwezi wa tano. Baada ya hapo ni mkakati gani ambao wanao?
Kuhusu madawa haya ya kufubaza virusi vya ukimwi HIV kuzuiliwa na Trump. Kama ulivyosikia na DMO wa halmashauri ya Tarime amesema sisi kwa muda huu ambapo tunasubiri miongozo ndani ya miezi mitatu wananchi wetu wataendelea kupata huduma kama kawaida. Tunayo madawa ya kuweza kufikisha miezi hiyo, lakini matarajio yetu ni kwamba halmashauri yetu ya Tarime DC tunayo mapato makubwa, tutaendelea kutenga bajeti kadri tutakavyopewa maagizo na serikali.
Kwa jina naitwa Nashon Mchuma, ni diwani wa kata ya Bwitirio, Tarime DC ama Tarime vijijini. Mimi ningependa kutoa maoni hasa baada ya sitisho la dawa za ARV za kufifisha kuvubaza ukimwi, na hasa baada ya Rais Trump kuzuia kwamba sasa misaada ambayo ilikuwa inatolewa kwenye hizo dawa na hasa kwa waathirika wa ugonjwa wa ukimwi, lakini na wale ambao wamekuwa wakiendelea kuzitumia. Mimi maoni yangu sasa, na hasa kwa wananchi wetu, ni kwamba ni kipindi sasa ambacho mjue kwamba ni vizuri wakatumia nafasi hii na wakati huu kujizuia, lakini pia pale inapobidi kwamba sasa hizo dawa wagharimikie, waweze kugharimikia, ingawaje kwa halmashauri yetu bado kwa sasa karibu miezi mitatu tuna fedha za kutosha kugharimia hizo dawa, kwa hiyo wasiwe na wasiwasi. Lakini pia mimi ni mjumbe wa kamati ya huduma za jamii kwa maana ya afya, elimu na maji, na kwenye ishu ya kamati tumejadili sana jambo hili, na ni kwamba kwa kweli kamati yetu iko vizuri, na hasa idara ya afya mpaka muda huu Hatuna mapungufu ya hizo dawa, na hata kwenye kipindi kinachoweza kikafikia miezi 3 tunaweza kuendelea kumudu kupata hizo dawa. Kwa hiyo wananchi wetu wasio na wasiwasi, lakini ni vizuri pia na sisi wananchi na madiwani kutumia nafasi hii kupima afya zetu, kufahamu. Ni jambo ambalo ni muhimu sana. Tusikae tu bila kupima afya na ukagundua pengine ikakusaidia kujua ni nini cha kufanya, hasa kuanza kutumia dawa mapema na mambo mengine.